Mkuu wa mkoa Paul Makonda, lakini akiweza kuungana na Peter Msigwa ambaye kwa sasa hivi ameweza kuliteka jiji la Dar es Salaam, lakini pia na mitandao ya kijamii. Sasa hivi ukienda na kila ukifungua mtandao wa kijamii, kwa wale ambao wanazidi kufuatilia update mbalimbali za kisiasa, manake unakutana na Peter Msigwa, na ambapo baada tu kuweza kufanya mkutano mzuri sana na wananchi kutokea Kawe Beach Dar es Salaam, lakini pia na sehemu kadha wa kadha, amekuwa akiongea most of the time akiongea fakti ambazo ziko kabisa, na alikuwa akijaribu kutofautisha chama alichokuwepo zamani na chama cha sasa hivi, yani kutokea Chadema from Chadema, lakini pia tu CCM, yani utofauti umeonekana kuwa ni mkubwa ndani ya muda mfupi, na cha msingi ambacho aliona kabisa kwamba ni cha msingi na ni cha muhimu ni kwamba yani hakutakiwi kwa sasa hivi kwa vyama hivi viwili kugombana ama kuwekeana bifu ama kuuana ama kuchukiana, bali amani acha iendelee kutawala, yani tusigombane kisa Mbowe wala Lissu. Lakini pia sasa hivi inatakiwa iweze kutengenezwa kama ni bifu za kisiasa za maneno, lakini zisiwe bifu ambazo zitakuwa ni za kweli, yani za kuuana ama kutiliana sumu. Yani acha maisha mengine yaweze kuendelea na kila mmoja aendelee kutafuta ugali wake kwa aina ya kile kipawa ambacho ameweza kujaliwa. Na cha msingi kabisa kwamba hata kwa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye anazidi kuungana kabisa na Peter Msigwa, na kwa ujumla chama cha CCM na ilani yote kwa ujumla, kwa sababu ikiweza kuongozwa pia na mwenyekiti wa chama cha CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni rais wetu wa Tanzania wa awamu ya sita. Hivyo ni nafasi pekee sana kwa viongozi, lakini pia wana CCM kwa ujumla kwamba yani kwa sasa hivi hakuna haja ya kugombana na Mbowe wala Lissu. Cha msingi acha watu waangalie kero za wananchi na kuweza kuzitatua, lakini pia kuangalia taifa liweze kuwa na amani. Tukutane kwenye komenti za hapa na pale.